Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Ni wakati mwingine mwema na mshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Umeamka, mshukuru Mungu. Kuna wengi wametamani kuiona siku ya leo lakini hawajafanikiwa. Sio eti sisi tumetenda mema kuliko wale ambao wamekufa ama wale ambao wako hospitalini wamelazwa wako hoi. Ni grace, neema tu na kibali na upendo wa Mungu juu yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu kwenye hii channel. Kama wewe ni mgeni, like, subscribe upate mafundisho au mafunuo yajayo. Na kama wewe ni mwenyeji, ninasema ni asante sana, ninakupa hongera na asante kwa kuendelea kunifuatilia, kuendelea kuangalia mengi kwa hii channel. Hakika utajifunza mengi, mafunuo mengi katika ulimwengu wa rohoni, yale ambayo haukuwa umejua utayajua. Maana Mungu akitufunua macho ama akitufungua macho ya rohoni, tunaweza kuona vilivyo sirini. Yeremia 33 mstari ule wa 3 unasema, tumuite naye ataitikia, atatuitikia, atatuonyesha mambo magumu na mazito na makubwa tusiyoyajua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So before niendelee na somo letu, ningependa kumwalika Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye mwendelezaji. Mimi ni chombo tu ambacho kinatumika na Roho wa Mungu. Nitaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu Mtakatifu, uishie uketie mahali pa juu sana, mahali pasiri katika kiti chako cha enzi. Ninaliinua jina lako, ninalibariki, ninalihimidi Mtakatifu, maana mema uliyotutendea ni makubwa. Hakika tumeona mkono wako, hakika tumeona ukitenda, hakika tumeona ukipita maishani mwetu. Baba, tawala saa hii na majira haya, tawala Mungu. Roho yoyote ya kujitukuza, mapepo kutoka kuzimu, wakuu wa anga, maroho za kuzimu, malkia wa pwani, ninawashika mateka, ninabomoa madhabahu ya miungu, madhabahu ya miungu, miungu migeni, ninaangusha, ninabomoa, ninachoma maashera, ninateketeza maashera, miungu ya mabaali, ninavunja, ninaharibu madhabahu yao. Baba, roho zozote za kujitukuza, roho za kujiinua, wakati tunapoanza kurekodi somo hili, wakati ninapoanza mafundisho haya, yakashikwe mateka, yakaangamizwe kwa upanga uliotukabidhi. Wacha Mikaeli na jeshi lake, malaika Mikaeli na jeshi lake wakafanye kazi ya kuteketeza, wakafanye kazi ya kung'oa kila kizuizi na kuteketeza kwa moto. Baba, maana wewe ni moto ulao, pita mbele ukaharibu vyote ambavyo mwovu amepanga. Wakati ninapoanza somo hili, vya kuharibu, vya kuzuia, vya kuchukua yaliyo yako na kuleta ya kuchanganya Mungu ama ya roho ya kuchanganyikiwa, Baba, iondoe kwanza sasa ili ukapate utukufu. Baba, wacha Roho wako Mtakatifu akatawale, akaendeshe somo hili jinsi yeye apendavyo, na sio bali kwa mawazo yangu, bali yakawe ya kwako. Na ni hayo Mungu nimeomba na hata kuamini. Amen. So tutaenda moja kwa moja kwa somo letu. Nilikuwa ni wafundishe kitu kuhusu snacks, vitafuno ambavyo tunawapea watoto. Sisi kama Wakristo, Wakristo waliookoka kama wateule wa Mungu, tunapo muita Mungu atufunulie siri nyingi katika ulimwengu wa rohoni, kwa kweli Mungu ni mwaminifu, huwa anakuja anaanza kuonyesha mambo mengi katika ulimwengu wa rohoni ambayo hatujui. Moja kwa moja nitaenda kwa somo langu la leo. Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia, neno la Mungu linatuambia wazi tuwafunze watoto wetu mienendo iliyo miema, jinsi ya kuenda katika njia zilizo sahihi. Na tunawafunza aje watoto hawa? Kwa kuchagua vile ambavyo Mungu anataka vikawaelekeze, na sio vile vya kutoka kwa shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunawaelekeza watoto wetu both kwa mavazi na vyakula. Roho Mtakatifu alitaka nitoe neno hili ama somo hili, maana wengi sasa tumepotoshwa. Saa hii tumepotoshwa, na utaona kwa nini Roho Mtakatifu anataka tulee watoto kwa njia hii.
Tupasavyo tuwalee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna vyakula ama snacks, vitafunwa ambavyo vimeletwa vya watoto, lakini ukiangalia kuna signs, alama za kuzimu. Mimi hata haijalishi ni material gani inatengenezwa, iwe inatengenezwa na food color, whatever whatever, hizo ni zao. Lakini the main thing ni zile michoro na toys. Katuni, vikatuni vinatengenezwa sasa kwa in form of toys na vinawekwa katika vitafunwa hivi ama snacks. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hope mnanielewa. So ningependa kusoma tena kitabu cha Proverb ama Mithali 23 1 to 3 ndio mnielewe sana. 1 to 3. Neno linasema, utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Mungu anatuambia kama ukiwa mlafi, yani jizuie, jizuie kukula vitu zingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe kama mtu mkubwa na kwa watoto wako jinsi unavyowalea, zuia watoto hawa kuwa walafi, yani wasije wakaeka. Tuendelee mstari wa 3. Usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Vyakula vya anasa, yani vinaonekana ni vizuri katika macho yetu, lakini vina deception, vina roho ya udanganyifu ndani, ni mitego ya kutoka kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So shetani anapo ona kimeshindikana huku, ataanza kutumia mbinu za kuingia katika familia kupitia kwa watoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna vitu zingine tunanunulia watoto. Kwanza niliwaambia mavazi ya watoto haifai iwe na katuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Cartoons ambazo ni unapata ni mifupa, huyu mtu alikufa, ama ni fuvu tu. Binadamu ambaye amekufa, alafu sasa wanaleta skeleton yake, wanaeka, mtoto anavaa, alafu makatuni hizi Batman, huyo mkuu wa mapepo. Wajua kuna wakuu wa mapepo wenyewe, mapepo wenyewe wanajimanifesti kwa cartoons, wanaekwa kwa manguo ya watoto. Yaani shetani, huo ni mlango wa kuingia katika familia na kuvuruga, kuleta mikosi, visirani na nini. So Biblia katika Mithali inatuambia tuzuie mioyo yetu ama koo zetu kutamani vitu ambavyo si vya Mungu. Tusile chakula chochote mpendwa. Unaweza sema Biblia katika Mwanzo Mungu alitupa chakula akatuambia tukule ndege, wanyama ambao alituchagulia kula na pia mimea. Ndiyo, sikatai, lakini sasa hivi wajua shetani anaiga chochote kile ambacho Mungu anakifanya. Yake ni counterfeit, yani ni photocopy. Anachapisha ile ambayo sio ya kiasili, fake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mfundishe mtoto wako vitu ambavyo haifai ale, asile. Vitu ambavyo haifai atumie asivitumie, na vitu ambavyo vinafaa kwake pia ukaweze kumzoesha, yani kuvitumia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na bila Roho Mtakatifu mpendwa, hauwezi ukafanya hivyo. Ni lazima Roho wa Mungu akutawale, ama Roho wa Mungu akupe directions, ndivyo ndiposa uweze kukua, utashinda majaribu haya. So nataka tu kuweka kwa screen hizi vitu ambavyo nasema ni vya kutoka kuzimu ili ujue. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hii cold fish, mtu anaweza sema ni kitu tumezoea kutumia, tunapea watoto, lakini usikitumie. Kwa sababu gani? Kuna michoro ya katuni. Hiyo katuni si katuni nzuri. Hizi ni jini, hili ni jini la bahari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hili ni jini. Jinsi unavyoona hivi, unaona ni kakitu kama kasamaki tu, na kakitu kama maybe ni animation tu, fantasy michoro yao, lakini usitumie. Ni mtego mojawapo wa kutega watoto wako. Na mtoto wako anapotumia kitu kama hiki, anatekwa ufahamu. Haezi kufikiria.
Hawezi kufanya lolote ambalo linaleta utukufu kwa Mungu, ama pia wewe kama mzazi ufurahie. Mtoto wako alikuwa tu vizuri, lakini alipoanza kutumia mavazi ya skeleton, unapata michoro fani fani ama michoro ambayo inakaa vitu zingine, mtoto alianza kubadilika tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni hizi mapepo kwa vyakula anavyoviweka mdomoni na pia mavazi anayovaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ukiangalia hii goldfish vile nimewaambia, kuna mchoro hapo, michoro ya kitu kama kisamaki hivi. Katika ulimwengu wa rohoni, wenye macho huwa wanaona vitu tofauti, si kama nyinyi. Ndio maana nasemaga mtu anaweza sema, mbona hiki kitu tumezoea na hiki kitu. Wengine hata wameanza kusema ni uongo, tunaangalia views and we want, lakini utaongea, mimi huwa sijali na maneno ya watu. Uzuri Mungu amenipa roho ngumu ya kuendelea, because pia ye Mungu Mafarisayo walimcriticize, walimweka chini, walimnyanyasa, walimvunja moyo, walisema anatumia nguvu zingine. Sembuse mimi si ni zaidi ya hayo, na mimi siwezi jitetea, maana Mungu ndiye anayetutetea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kama uko na masikio usikie, na kama hutaki pia njia iko wazi, unaweza unsubscribe na unaweza enda wenye watataka kushika haya mafunuo kutoka kwa Mungu wataendelea kusaidika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapata kengine ndio aka Pletotus footballers. So Cheetos. Kuna image ya katuni na huyu katuni ako upside down, ni kama anacheza mchezo fulani hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivi ni njia ambazo shetani anashika, anateka fahamu, anateka watoto wetu, na pia anaingia kwa familia kupitia hizi vitafunwa snacks tunazonunulia watoto. Tuwe makini sana, Roho Mtakatifu akatuongoze kwa kununua hivi vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza dhani hii leo ni katuni tu ama ni katuni tu, ni picha la katuni, kumbe ni pepo. Niliwaambia katika ulimwengu wa halisia kitu huwa kinakaanga kimetulia hivi, lakini ukiangalia katika ulimwengu wa rohoni, hii kitu iko na pumzi na ni hai, inapumua, ni roho ambayo inapumua nyuma ya pazia ukifunguliwa macho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kaa na Roho Mtakatifu vizuri, atakufungua, utakuwa unaona haya mambo, utaona ni kama vile tu unaona mambo ya ulimwengu huu. Ni vile wengine tungali vipofu, hatujui, tunapoambiwa tunaona ni kitu ya kawaida ama ni kama tu story ama ni ngano fulani hapo. Lakini hizi vitu zina madhara makubwa katika familia. Kwa nini haupati pesa mpendwa? Wewe unayetumia hivi vitu, kwa nini kuna mavurutano? Kwa nini ni mikosi tu? Kwa nini ni shida tu, nuksi? Bahati mbaya tu maishani mwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mnapo tii sauti ya shetani na kuiacha sauti ya Mungu, hivyo ndivyo madhara. Kuna madhara makubwa ambayo hautayazuia na utalia kila siku, kumbe ni vitu hivi. Uwe makini sana na vitu hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe mpendwa. So kitu kingine ni Pringles. Kuna pia vinywaji, unaona kama aka Pringles, sour cream and onion. So hiki kikatuni, unaona hiki kikatuni ni roho. Hii ni pepo mbaya, hii ni pepo chafu, huyu ni shetani, mapepo demons za kutoka kuzimu. So avoid vitu ambavyo viko na michoro ya katuni kwa mtoto wako. Anapokunywa ama anapotumia hiyo roho inamvaa. So unapata mtoto anafanya vitu ambavyo havieleweki. Mtoto alikuwa shuleni ako sawa, lakini anaanza kubadilika, wameteka ufahamu, wameteka akili, na hiyo inaweza anza kuleta hata kisirani kwa familia yako. Pia we mzazi, kama mzazi usipokuwa makini, usiposimama vizuri, hiyo roho itajimanifest mpaka ianze kukusumbua pia wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapata unaanza kuwa na mahasira tu, unakuwa na nini, huyu mtoto wangu asikii nini nini, hivyo ndio unapiga mtoto, unapata umeumiza mtoto, kumbe hata si hivyo, ni pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kitu kingine ndio hii lice. Lice, afadhali hiyo iko na uafueni, hakuna michoro, lakini pia kama upati michoro pia shetani ni mjanja. Kuna tualama tule twa doti doti. Hizo alama ukiangalia katika ulimwengu mwingine wa giza viko na maana yake huko huko. Kuna kitu ambacho hizi alama zina represent katika ulimwengu wa giza.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ingine ndio hii, hii nayo ni kama vinyoka nyoka, hizi snacks inakaa snake. So avoid vitu kama hizi, hata zinatisha tu, naangalia tu naona hizi hata hazifai kwa mtoto. Chagueni vitu ambavyo mnalisha watoto wenu wazazi. Msiwe mnaenda tu njia zozote. Unataka kufurahisha mtoto, pia mfunze mtoto asikuwa analilia chochote kile unampa, mzoeshe hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, ili akue akijua, na utukufu wote na sifa zitamrudia Mungu mkubwa na Yesu Kristo asifiwe. Ingine ndio hii honey, hii chupa tu yenyewe inakaa kama katuni. Ni toy, chupa imetengenezwa kama katuni. So hii ni roho. Mtoto anapotumia hiki kitu, hii ni roho itamvaa, na hizo madhara zote ambazo nimeongelelea zitampata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ingine ndio hii Call Aid. Hivi ni vinywaji ambavyo viko na katuni. Hizi mapepo, hizi mapepo za kuzimu zinajimanifesti kama katuni, wanaeka hapo kama ikae kama katuni. Na jinsi tunavyojua wazazi wengine wako blind, ni vipofu kama Bartimayo ama Gehazi, hawajafunguliwa macho ya rohoni. So wanakamata watoto wao kama shetani anatumia watoto kama hao, watoto wa hawa watu, na anapata njia pia ya kuingia kwa familia. Anapoteka mtoto moja kwa moja anaweza ingia kwa familia. Ni njia mojawapo ya kumuingiza katika familia. Si tu madhara kwa mtoto, bali familia nzima inaweza anguka katika mitego hizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ingine ndio hii katuni, Horrible Watermelon katuni. Kila katuni, kila roho inabeba kazi yake. Kuna zingine za nuksi, za kuteka ufahamu, za visirani, za kuangusha familia, za kuleta mikosi, za kuleta maajali, magonjwa. So kila roho kwa kila product inakuwa na kazi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio hizi bado Haribo Cold Beer. Kuna Haribo, kuna pia vinywaji Happy Cola, na tunakatazwa hizi, zinakuja zinapewa watoto. Inasema for grown ups and kids. Unaona ni njia moja and they love it. Unaona hilo somo, shetani huwa anatuvutia. Tunaona, unaona kama Yeremia inasema ijapokuwa unajipaka mawanja nini nini, lakini mpenzi wako anakudharau. Unatumia, unaona hey, it's happy. Unaona hey, hii ndio kinywaji kizuri ama snack nzuri ambayo naweza tumia mimi na mtoto wangu. Kumbe unashikwa mateka, mpenzi wako anakudharau, anajua hapo amekushika, amekukamata, hauwezi jinasua kwa mitego kama hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huyu ndio pepo mwenyewe Batman. Na ninaona pia watu wanafanyia watoto birthdays, wanaweka kila aina ya katuni. Nyinyi wapendwa, fungukeni macho. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huyu ni pepo. Batman si katuni, si kitu au sio figa ambayo ni nzuri katika macho yetu. Ni katuni, imeletwa kwa katuni ili pepo, na ili pepo lina cheo kubwa katika kule, maana kiko ni maarufu sana kilipoletwa huku ulimwenguni kama katuni, na pia kuanza kuwekwa kwa vyakula vya watoto kimekuwa maarufu sana. Hii ni roho mbaya, na ninafunika mtazamaji, na pia mimi najifunika na watoto wangu na familia zenu na watoto kwa damu ya Yesu Kristo. Hili ni pepo katika ulimwengu wa roho, linaharibu sana sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio huyu pepo. Huyu pepo, watu wanapenda kununua nguo za watoto. Unapata hata bed sheet ya mtoto. Mzazi, fungukeni macho ya rohoni, ombeni Mungu sana. Fungukeni masikio ya ndani, mkasikie jinsi Roho Mtakatifu anavyowafundisha ama anavyowaelekeza. Unapata hata bed sheet, hata unapata hata nini za dirisha hizi curtains. Mzazi anafanya bidii, ananunua curtain ya dirisha ile kwa bedroom ya mtoto wake, mahali pa mtoto wake, mahali anamweka kwa bedroom yake, unapata ameweka curtain ya katuni, shiti ni za katuni, kitanda wamechora katuni. Hizo ni roho. Na ndiposa Ota kuwa mtoto wako anakimbizwa usiku, mtoto wako anapiga kelele, amekamatwa na watu ambao hauwajui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama ufahamu wa mtoto wako unatekwa, mtoto anaanza kuwa mgonjwa, ni umemjazia mapepo katika bedroom yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unaona cartoons kwa makeki ya watoto, nitaonyesha tu hii. Kuna ingine hapo, hii Tom and Jerry. Hizi ni mapepo, mnashawishiwa na hizi vitu, lakini katika ulimwengu wa rohoni ni mapepo wabaya. Acheni kuwekea watoto makatuni kwa vyakula, wanakula roho, wanakula uchafu ambao una najisi mili yao. Hamjui mili yenu ni hekalu la Mungu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6, kuna mahali pale chini, tutunze mili yetu, na hii mili si yetu, ni ya Mungu. Ndiposa Mungu anatusisitiza, vaeni vitu ambavyo ni vizuri, wacheni mavazi ya kigeni, mavazi ya bei, yani mavazi yenye iko branded, inatoka katika kampuni kubwa kubwa ambazo zimesaini mikataba mikali na shetani mwenyewe Lucifer. So hiyo ni ingine, hiyo pia ni ingine, umeiona. Kuna hizo cartoon, na hii pia ni huyo Batman, hilo pepo kubwa linalofanya kazi ya kuharibu, limeharibu mahali pakubwa, maana kila kitu ninaona sasa hivi, kila kitu, hata nguo nyingi ni huyu pepo, hata vyakula vya watoto ni huyu pepo, hata cakes za birthday. Na birthday pia tunakatazwa tusifanye birthday, hiyo huwa inadai roho ya mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Birthday ilianzishwa na mpagan na ilitoka pia kuzimu. So hii ni pepo kwa hii kitu. Pia haya ni makatuni, na huyu mwanamke unaona hii hapa, huyu yuko uchi na unapea mtoto au wako uchi. Haya ni mapepo ya utupu. Anapoingia mtoto wako, anamfanya mtoto wako kuwa mweu, anamteka akili na fahamu zake. Mtoto hawezi reason beyond. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hawa ni pepo kutoka kuzimu. Kama haujafunguka macho ya rohoni na haujafunguka pia masikio ya rohoni, ninaomba Mungu akufungue, maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hawa pia ni katuni. Hawa pia ni katuni. Hivi vitu si vizuri, vikatuni. Na pia toys. Toys za kila aina, nitaongelelea pia toys. Na ndio hivi hivi tu wanatoa kwa katuni, wanakuja sasa wanaitengeneza inakuwa kihalisia. Kila toy ambayo tunaona inatoka kwa hizi katuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hiyo bado ni roho, ni ile roho moja moja tu inayofanywa, yani inajimanifest kwa mambo mengi, inatokea kwa mambo mengi. Hivyo ndivyo shetani anatumia kutega watoto wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hizi ni alama za kuzimu. Ninapoweka hiyo nitaweka maarama hizi muone, hizo ni kama vidole. Naona hizi ni vidole, vidole za mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Iko na deep meaning. Wewe uliye na macho ya rohoni unaweza ona kitu ambacho kiko hapo. Na hizi alama ndogo ndogo kama tushimo shimo hapo pia sio nzuri. Ina maana yake katika ulimwengu wa giza, wa rohoni wa giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizi ni mitego. Watoto wetu wanakula uchafu. Hizi ni vidole. Anaweza kuwa hata ni vidole vya maiti, vidole vya watoto waliotolewa kafara, watu wakubwa waliotolewa kafara. Katika ulimwengu wa halisia tunaona ni chakula, kumbe vimetengenezwa. Katika ulimwengu wa rohoni ni vidole. Mtoto wetu analishwa vidole, watoto wetu wanalishwa vidole. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So ndio hivi hivi visaini kando kando huko unaona hivyo visaini vingali vinaendelea, ile ya kwanza ile pia unaona hizi ni hiyo ya black, hiyo inakaa ni kama mifupa ya mtu aliyekufa, skeleton. So hizo sign ndio hizo bado, hizo sign unaona hizi ni mifupa. Hiyo ya star hiyo ina alama ya, hii alama ina maana yake. Sorry, hii alama ina maana yake ya star.
Katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio hizi, ndio hizi bado, ndio hizi vitu chocolate hizi za black ziko na mambo yake pia, na vile wanazieka hizo ni alama ambazo zinaashiria mambo mabaya sana katika ulimwengu wa rohoni. Wanajua wenyewe ukifanya hivi watakushika wapi na wapi, ama wataleta kitu gani katika familia yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi binafsi huwa sipendi chocolate because huwa naonanga vile inatengenezwa pia ni uchafu tu katika ulimwengu wa rohoni. Kitu ambayo siwezi kifunua saa hii, lakini wakati mwingine Mungu akinipa maarifa zaidi ninaweza kizungumzia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio hizo hizo maalama bado kwa hizi biscuits. Unaona hizi maalama mostly Mungu huwa ana deal, Roho Mtakatifu akinifunulia huwa ananionyesha hizi alama kabisa kabisa ni za kuzimu. So hii ni roho na hizi vitu zinabeba roho. Unaona hii ni kama vidole za mnyama ama vidole za mtu. Kama si za mtu ni za mnyama, na haya ni mapepo yenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yanajimanifesti. Vyakula vinaonekana vizuri lakini ni vidanganyifu. Unapoenda deep katika rohoni ukaambia Mungu nifunulie hiki ni kinini, Mungu atakufunulia na utaweza kuchagua kilicho sahihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuambie Roho Mtakatifu atusaidie sana katika kupambanua vitu hivi ama kuchagua. Wacha yeye akatuamulie, fanya hiki na wala sio hiki, kula hiki na wala wacha hiki, vaa hiki na usivae hiki Bwana, na wala usivae hiki. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So naona hiyo vile imechorwa still, hivi ni vidole, hivi ni vidole huku kando kando, alafu utu tu doti doti kuna vile inamaanisha utu tu alama twa shimo shimo utu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hizi ni signs. Hizo ndio vitu ambavyo nilikuwa nataka mjue kuhusu watoto. Na nitaleta vingi na vingi, maana ni vingi sana, ni vingi sana. So kuna zingine nilikuwa nasema unapata ukinunua, ukifungua hivi unapata wameweka kabisa kabisa toi. Vinyago hivi. Toi wameiweka hapo ndani. So tuulize sana Roho Mtakatifu akatuongoze. So hapo nitatoka, lakini bado nitadili, nitakuwa na deal. Mungu amenipa neema ya pia kuingia tu kwa mavazi na pia chakula, mavazi na chakula, na pia nitazungumzia kama ataniletea, iwapo ataniletea watu ambao wanatumikia ulimwengu, pole Kiswahili eleweni tu, wanatumikia ulimwengu wa rohoni huko wa giza, alafu anakuja kuharibu watu ama kuteka roho kupeleka kuzimu, pia nitaweza kutoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni hapo tu, lakini nitaambatanisha na ujumbe huu kuhusu mwigizaji ama actress mmoja maarufu sana, na alishawahi ongelelewa na watu wengine ambao sitawataja kuwa ni pepo mtu. Lakini hii ndoto ilikuja hivi. Hii ndoto tulikuwa mahali ambapo kulikuwa kama kuna party. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kulikuwa na sherehe kubwa ambayo focus ilikuwa mimi katika ulimwengu wa rohoni. Nafsi yako inapotekwa, unapoenda kule kuzunguka kuona vitu ambavyo Mungu amekusudia kukuonyesha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Danieli akasema, nilipoona ndoto, maono nikiwa kitandani mwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nikachukuliwa, nilikuwa katika ulimwengu wa rohoni. Hiyo ilikuwa ndoto, maono ya ndoto. Nilikuwa focus ilikuwa mimi. Yaani kulikuwa na vitu vingi vilivyokuwa vinafanyika katika ulimwengu huo, na masaa yale na majira yale.
Lakini sasa focus ilikuwa watu wengi, kulikuwa na mishemishe za hapa na pale, lakini focus ilikuwa kwangu. Nikaona vitu nyingi, nikaona watu wengi na mambo yao, wakashughulika, wakashughulika. Lakini kuna mahali ambapo Mungu alinipeleka na nikaweza kuona huyu mwigizaji, actress Patience Ozokwor. Mtamuona picha yake, ninaweza iweka tu hapo kwa screen. Ni mwigizaji maarufu wa Nigeria na tulikuwa tunamwangalia tukiwa watoto wote, tunamjua Patience Ozokwor. So nilipoenda pale, alikuwa na kundi lake la wanadada, na hao wanadada hawakuwa hata na umri mkubwa. Lakini nilichokiona pale, niliona kwa Patience anaongoza watu, lakini mavazi utaona tu hapo kwa screen, kuna mavazi kama hiyo kisketi ambacho kimekatwakatwa na ile nguo ya ndani inaonekana. So walikuwa wanarusha miguu hivi kwa dansi zingine, hizi michezo mingine ya kurusha miguu na unaleta tena unaweka chini, hizi vile watu huwa wanadansi au wa South Africa, ukiangalia huo mchezo huko kule sana sana. So unarusha mguu hivi unaurudisha chini, unarusha huu mwingine unaurudisha, ni michezo, ni dance. So alikuwa anafundisha hao wanadada, ni wadogo tu, lakini Roho Mtakatifu tena akaniambia kitu hapo. So nikakuja kujiuliza, huyu ni mama, ni mzee, yani ni nyanya, ameenda, umri umeenda, iweje afundishe watoto wadogo vitu kama hivi? Hilo ndio wazo lilinikujia kwa akili hapo kwa papo. So nikajiuliza, lakini Roho Mtakatifu akanifunulia kitu. So tukisoma Biblia kwa Petro au Timotheo, Mungu anasema tuvae mavazi ya kutustiri sisi, tujistiri. Lakini unaona huyu ni mama, umri umeenda, lakini sasa ako pale na hao wasichana wadogo anawafundisha mchezo kama huu, na wako utupu tu, huku juu na chini ni kama wako utupu, maana nguo ambazo walikuwa wamevaa hazikuwa zinaleta utukufu kwa Mungu. So huyu mwigizaji ama actress aliponiona alipata wasiwasi fulani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alipatwa na wasiwasi fulani, hakuwa hata ananiangalia usoni. Huo mchezo ulikatika ghafla hivyo. So nikamuita, nikajaribu kumuita Patience, njoo unifungie hii washroom. Lakini yeye aliitikia tu kwa kujificha, na akajificha tu, akapita hivyo moja kwa moja. Ushaiona jinsi mtu anaweza kupata ukifanya kitu cha kujishuku ama kitu ambacho hakileti utukufu kwa Mungu ama makosa fulani. Ukapata tu umepita huyu mtu, yani ni kama yani umejishuku ama umegundua ndani yako kuna kitu ambacho unakifanya ambacho si sahihi. So huyu mwigizaji alikuwa hivyo, akapita tu na nyuma, aliitikia tu kwa uoga, akapita na nyuma, hata sikumuona tena. Hivyo ndivyo alipotea katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huyu mama, jinsi Roho Mtakatifu ananifunulia ni kuwa yeye anatumika. Sijui kama ni pepo mtu, juu nishawahi sikia kwa shuhuda za watu ambao sitawataja kuwa kuna mapepo watu. Hiyo Mungu hajanifunulia kwa kweli, lakini huyu mwanamke nilimuona yuko hivyo. Kuna kitu Roho Mtakatifu akanifunulia, akaniambia kuna spirit ya Yezebeli na kuna watu ambao wametekwa ama wanatumiwa sana. Ni maagents wa kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ni maagents wa kuzimu ambao wanachukua roho za mabinti hata makaka kwa hizi fashions ama kwa michezo ama kwa mitindo fulani. Ehe. Wanadada wadogo wanawaiga kwa vitu kama hizo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Patience Ozokwor ni mojawapo ambaye amebeba hii spirit ya Yezebeli. So kwa watoto wadogo anawafanya waige mitindo ingine ambayo ni ya kutoka kule falme ya giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ni kama ni agent wa kuzimu anayebeba roho kutoka hapa anapeleka kule, kwa kuwaandalia Wanadada wadogo mavazi kama hayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kwa hayo, kwa kunifunulia eti ni pepo mtu sijajua, lakini unajua pia Mungu ni mwaminifu. Vitu kama hivyo ukimuuliza bado atakujibu tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini jinsi Mungu alivyoniletea ni kuwa ni spirit, ni mojawapo spirit ya Yezebeli ambaye anabeba watoto na mafasheni yasiyoeleweka na kuhimiza watu kuvaa utupu na kutembea hivyo, na pia michezo nyingine ambayo anavileta katika dunia hii ambavyo sivyo, havileti utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hayo tu ndiyo maono ambayo niliyokuwa nayo. So huyu mwanamke si vibaya kumfuatilia, lakini ni vibaya wewe kama uliokoka. Kama hujaokoka, hata kama unampenda, wacha Mungu akakufungue macho ya rohoni ukaweze kuona vitu hivi. Sio eti tunamchukia, lakini Mungu anaweza kuongelesha mtu fulani ako hivi na hivi. Tukashare tu ili tuweze kuona jinsi Mungu anavyotaka. Mungu huwa anatusaidia, anatuepusha, anatutoa kwa watu ambao ni wabaya, kwa agents ambao wametumwa na shetani kukuja kuharibu, kuiba na kuua kile ambacho kiko ndani. Watu kama hawa ni watumishi wa shetani. Katika ulimwengu wa halisia wako na titles. Hao watu ni famous. Wanajulikana, umaarufu ni wao, kila kitu ni wao, nyota nzuri ni zao, yani wanaonekana. Wakianza kitu leo kishavuma. So hao wengi wao ni ma-agents, wana hizi spirits ambazo zinakaa ndani yao. Na wengi pia vile wenzangu wao wanasema watumishi wengine hawa kuwa ni pepo mtu, huenda ikawa maana huyu mtu ni kama alikuja kwa mission fulani, anapoimaliza yeye anatoka tu anarudi kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mbarikiwe na muendelee kufuatilia masomo yajayo na mafunuo. Amen.